Miaka 10 ya ndoa yetu naikumbuka vizuri. Siku moja niliingia nyumbani nikamkuta mke wangu akiniandalia chakula cha usiku. Nikawa nimemsalimia mke wangu, yaani kikawaida tu. Nilimshika mkono mke wangu moja kwa moja nikamwambia kwamba nina jambo ninalotaka kuzungumza na wewe. Nataka nikueleze kitu kimoja hivi na kuomba nifuate. Nikawa nimemlazimisha kunifuata. Tulipofika, mke wangu aliketi na kunisikiliza kwa umakini sana. Lakini pia dalili za wasiwasi nilikuwa nikizishuhudia vizuri sana katika mboni za macho yake. Msikilizaji, ghafla nilijikuta katika hali ya kushindwa kukifungua kinywa changu. Lakini ilikuwa ni lazima ajue nilichokuwa nakifikiria kwa muda huo. Hivyo basi nilipiga moyo wangu konde nikamwambia kwamba mke wangu, yani kwa upole tu, sikutumia nguvu nyingi sana wala sauti kubwa. Nikamwambia mke wangu, ninataka tuachane. Sasa katika kumwambia vile hakuonekana kabisa kuhuzika wala kushtuka kwa hoja yangu niliyokuwa nimemshirikisha. Lakini bali aliniuliza tu kwa sauti ya upole kabisa. Akaniuliza ni kwa nini? Nilijaribu kulikwepa swali hilo, hivyo basi alighadhabika sana. Akaniambia kwa makini kwa sauti ya juu, wewe si mwanaume? Aliniambia hivyo hivyo. Usiku ule msikilizaji, hatukusemeshana kabisa mimi na mke wangu. Muda wote alikuwa akilia tu mke wangu kwa nyakati hizo. Nilitambua kwamba alitaka kujua ni kitu gani kimetokea ghafla tu katika ndoa yetu. Lakini sikuweza kumpa jibu lolote lenye kuuridhisha moyo wake kwa sababu sikuwa na mapenzi naye tena. Moyo wangu ulikuwa umetekwa na binti mwingine kabisa tofauti na huyu. Huyu binti alikuwa anaitwa Janeti, ama naweza kusema alikuwa anaitwa Jeni. Nilimsikitikia sana mke wangu huyu. Sasa kwa muda huo nikiwa na hisia za hatia katika moyo wangu, niliandika pendekezo la talaka ambalo kiukweli lilieleza namna gani ya kugawana vitu mimi na mke wangu. Niliandika kwamba atachukua nyumba yetu, gari pamoja na share 30% ya kampuni yangu. Mke wangu alitazama karatasi hiyo na kisha akawa ameichana na kuitupa katika ndoo ya takataka. Nikaanza kujiuliza, ni kweli huyu ni mwanamke aliyekuwa ameishi na mimi kwa muda wa miaka 10 sasa? Leo hii alikuwa amegeuka kuwa kama mgeni kwangu. Nilisikitika sana msikilizaji, na kumuomba radhi kwa kumpotezea muda wake wa miaka yote 10 kuwa na mimi. Rasilimali na nguvu zake nilimwomba pia radhi kwa kuzipoteza, lakini sikuweza kutengua kauli yangu kwamba tuachane, kwa sababu nilikuwa nikimpenda tena Jane, mwanamke mzuri kwelikweli kushinda hata huyu Janeti. Nilikuwa nimezama kwelikweli katika huba. Nilikuwa teja katika penzi lake huyu Jeni. Sasa msikilizaji, hatimaye mke wangu alilia kwa sauti mbele yangu. Alilia sana, jambo ambalo nilikuwa nikitarajia kuliona hivyo hivyo. Kilio chake kwangu kilikuwa ni kama faraja katika moyo wangu. Yaani wazo la talaka ambalo lilikuwa limenitawala kwa wiki kadhaa sasa lilikuwa likizidi kupata nguvu, na sasa linaonekana waziwazi kwamba nahitaji kumwacha. Msikilizaji, siku iliyofuata nilirudi nyumbani nikiwa nimechelewa, nikamkuta akiandika kitu mezani, namkumbuka kabisa. Sikutaka kula chochote zaidi ya kuelekea moja kwa moja kitandani kwa sababu nilikuwa nimechoka sana siku hiyo kutokana na mishemishe zangu za siku hiyo, lakini pia kutokana na nilikuwa na Jeni kwa siku hiyo. Nilipokuja kushtuka baadaye, bado alikuwa hajatoka mezani. Sikujali kiukweli hata kidogo. Nikawa nimegeuka, nikaendelea kuchapa usingizi. Palipokucha asubuhi na mapema alinipatia masharti ya talaka. Hakutaka mali yoyote, hakutaka chochote kutoka kwangu.
bali alitaka kuwe tuna muhula wa mwezi mmoja kabla ya talaka. Alitaka kwamba katika kipindi hicho tujaribu kuishi kama kawaida tu kwa kadri iwezekanavyo. Hoja yake ilikuwa wazi. Mtoto wetu alitarajia kufanya mitihani ya shule ndani ya mwezi huo na hakutaka tumchanganye kabisa katika tukio la talaka mtoto wetu. Hivyo basi mke wangu akawa ameniomba akae tu kwa mwezi mmoja. Katika hilo alipokuwa ameniambia kuhusiana na swala la mtoto kusoma, kufanya mtihani, nikawa nimekubali. Lakini alikuwa na nyongeza. Akaniambia kwamba nikumbuke siku ya ndoa yetu, nilipomnyanyua kumpeleka chumbani kwetu, alitaka kwamba katika kipindi hicho hicho cha mwezi mzima niwe nikimbeba kila siku asubuhi kumtoa chumbani mpaka mbele ya mlango wa nje ya nyumba yetu. Msikilizaji, nilihisi kwamba alikuwa ameshikwa na uenda wazimu. Nilikubali ombi lake kwa sababu niliona kwamba mwezi mmoja sio kitu, ni mwezi mchache sana. Kwani nilitaka tuachane kabisa, msikilizaji. Nilimsimulia Jeni, yule mwanamke wangu sasa mpya, kuhusu masharti ya talaka yaliyokuwa yametolewa kabisa na mke wangu. Alicheka sana na kuona kwamba huu ni upuuzi. Ndiyo, aliona ni upuuzi. Hata akitumia hila lazima apewe talaka. Niliamini hilo. Alisema Jeni kwa masiara sana. Msikilizaji, tangu nilipoelezea nia yangu ya kutaka kuachana naye, hatukuwa na uhusiano wowote wa kimwili. Hatukuwahi kushiriki tendo mimi na mke wangu. Hivyo basi nilipokuwa nimembeba siku ya kwanza, sote tulionekana kutokuwa na uchangamfu kabisa. Mtoto wetu alitufurahia sana na kupiga makofi. Oh, baba amembeba mama. Msikilizaji, kauli yake ilinipa maumivu sana moyoni mwangu. Kutoka chumbani mpaka barazani na kisha mlangoni, nilitembea mita 10 nikiwa nimembeba mikononi mwangu. Aliyafumba macho yake na kuniambia kwa upole sana na kwa ulaini, usimwambie mtoto wetu kama tutaachana, sawa eh? Nilikubali kwa kutikisa kichwa na huku nikiwa nimefadhaika sana. Nilipofika nje nilimshusha akaenda kituoni kusubiri basi, na mimi nilikuwa nimechukua gari langu na kuelekea ofisini kwa peke yangu. Msikilizaji, nilielekea moja kwa moja ofisini kwa peke yangu pia. Siku ya pili tulijaribu kutokuonyesha hali yoyote ya mifarakano. Aliegemea kifuani kwangu, nikahisi manukato mazuri sana ya blauzi yake. Nilibaini kwamba sikuwa nimemtazama vizuri mke wangu kwa muda mrefu. Uso wake ulikuwa umeanza kuwa na mikunjo mikunjo, pamoja na nywele zake zilikuwa zimeanza kubadilika rangi. Msikilizaji, sio siri, ndoa yetu ilikuwa imemfanya achoke mke wangu. Kwa dakika kadhaa niliduaa sana. Nikawaza kile kitu ambacho nilikuwa nimemfanyia mke wangu. Niliwaza sana siku hiyo. Siku ya nne nilipombeba nilihisi aina ya ukaribu pamoja na mvuto ukirejea kwa kasi sana. Huyu ni mwanamke aliyekuwa amenipa miaka 10 ya uhai wake pamoja na maisha yake. Naikumbuka vizuri siku ya tano pia iliyofuata pamoja na siku ya sita. Kwa mara nyingine tena niliona hali ya ukaribu pamoja na mvuto ukirejea kati yetu mimi na mke wangu. Sikumsimulia Jeni, yule mwanamke niliyekuwa nimempata, sikumwambia chochote. Kadri siku zilivyokuwa zinasonga mbele ndivyo nilivyozidi kabisa wepesi wa kumbeba. Yamkini ilisababishwa na ile hali ya kumbeba kila siku kiasi cha kumuona kwamba mke wangu ni mwepesi. Nakumbuka ilikuwepo ni asubuhi moja, alikuwa akichagua nguo ya kuvaa, naikumbuka vizuri. Alijaribisha nguo kadhaa lakini hakupata iliyokuwa inamfaa. Alishusha pumzi na kusema kwamba nguo zangu zote hazinienei sasa hivi, zimekuwa kubwa. Nilibaini kwamba alikuwa amekonda sana mke wangu, na ndio maana niliweza kumbeba kiurahisi sana mke wangu.
Nilisikitika kwa sababu nilihisi kwamba alikuwa amebeba mambo mengi sana katika moyo wake. Hivyo basi nilimsogelea, nikampapasa kichwa chake. Nilipompapasa kichwani, na wakati huo huo, wakati nampapasa mke wangu, mtoto wetu alifika. Aliingia pale na kusema kwamba,
"Oh, baba, sasa ni muda wa kumbeba mama."
Kiukweli msikilizaji, tukio la kumuona baba yake akiwa amembeba mama yake ilikuwa imemwathiri sana mwanangu. Nilikuwa ni kama sehemu muhimu sana ya maisha yake huyu mwanangu. Mke wangu alimuita mtoto akawa amemkumbatia pale kwa upendo sana. Niligeuza uso wangu pembeni, msikilizaji, sikutaka kuangalia tukio lile, nisije kubadilisha maamuzi yangu ya kumpatia talaka. Nilimnyanyua nikawa nimembeba mke wangu pale pale. Nikatembea naye kutoka chumbani, nikaenda naye mpaka sebuleni, mpaka nje. Alizungusha mikono yake vizuri kabisa shingoni kwangu nikiwa nimembeba. Na mimi nikamshikilia vizuri tu mke wangu. Ilikuwa kana kwamba siku ile ya harusi yetu ilipoweza kutokea. Ilikuwa hivi hivi. Nilimbeba naye mwenyewe akapitisha mikono kwangu. Lakini wepesi wa mwili wake ulinifanya niwe ni mtu mwenye huzuni sana. Nakumbuka siku ya Jumamosi nilipokuwa nimembeba, niliingiwa na uzito wa kupiga hatua. Wakati huo mtoto wetu tayari alikuwa shule. Nilimshikilia vizuri mke wangu nikasema kwamba sikuwa nimejua kwamba maisha yetu yamekosa mvuto. Nilijisemea hivyo. Niliwasha gari nikaelekea ofisini. Nakumbuka niliamua kupita kwa Jeni, huyu mwanamke wangu mpya. Nilipopitia pale, nilitoka vizuri haraka haraka katika gari pasipo hata kubana mlango wa gari. Nilikuwa na wasiwasi nisije kugairisha nia yangu, nikawa nimepandisha ngazi haraka haraka. Wakati nimepandisha ngazi, nikawa nimegonga mlango kwa Jeni. Jeni akawa amefungua mlango, nikamwambia Jeni, samahani sana, sitaki kuachana na mke wangu. Sawa eh? Nilipomwambia hivyo sitaki kuachana na mke wangu, Jeni alinitizama sana kwa mshtuko na kunigusa katika paji la uso. Akaniulizaje, una homa? Niliutoa mkono wake nikamwambia samahani. Samahani sana Jeni, siko katika homa, siumwi. Lakini kiukweli sitaki kumwacha mke wangu. Sitaki. Yawezekana maisha yangu na mke wangu alikosa uchangamfu kwa sababu hatukuwa karibu. Sio kwa sababu hatukupendana, la hasha. Sasa nimebaini ya kwamba kwa kuwa nilikuwa nimembeba siku ya ndoa yetu mke wangu, ninapaswa na kutakiwa kumbeba vivyo hivyo mpaka siku ya kifo chetu kitakapotutenganisha. Msikilizaji, nilipomwambia hivyo Jeni alionekana ni mtu wa kushtuka sana. Alinizaba kibao nakumbuka. Akobamiza mlango na kuanza kulia. Mimi nilimwacha pale Jeni, nikawa nimepanda gari langu, nikawa nimeondoka. Njiani nilipita katika duka la maua, nikaagiza shada la maua kwa ajili ya mke wangu kwenda kumpelekea kama zawadi. Muuzaji akaniuliza ni ujumbe gani ambao unatakiwa kuandika juu ya kadi hii. Nikawa nimetabasamu, nikamwambia andika tu kwamba kila siku asubuhi nitakubeba mpaka kifo kitakapotutenganisha mke wangu. Msikilizaji, ilipofika majira ya jioni nilifika nyumbani nikiwa nimebeba maua mkononi. Nilikuwa na tabasamu sana usoni. Nikapandisha ngazi mpaka ndani. Sasa nilipofika chumbani nikamkuta mke wangu akiwa amelala. Nikasogea karibu yake msikilizaji. Nikamtikisa mke wangu, nikamgeuza, nikawa nimemuita tu kwa uchangamfu sana, surprise, surprise mke wangu. La haula, msikilizaji, kumbe mke wangu alikuwa ameshakwisha kufariki dunia. Na kumbe alikuwa akipambana na kansa kwa miezi kadhaa sasa. Lakini sikujua kwa sababu nilikuwa nimetekwa na Jeni. Sikumpa ukaribu sana mke wangu bila mimi kufahamu. Na kumbe marehemu mke wangu alijua kwamba muda si mrefu atafariki dunia.
Na alitaka kuniokoa dhidi ya fikra yoyote mbaya kutoka kwa mtoto wetu kama tungeachana muda mfupi kabla ya kifo chake. Hakutamani mtoto awaze hivyo. Hakutamani mtoto ahisi hivyo. Msikilizaji, walau kidogo machoni kwa mwanangu nilikuwa naonekana kwamba ni baba mwenye upendo. Nilikuwa naonekana ni mume mwenye upendo kwa mke wangu aliyefariki. Msikilizaji, nilifadhaika sana. Nilimzika mke wangu angali nikiwa bado nampenda. Kiukweli ni muda sasa namkumbuka sana mke wangu. Natamani walau arejee hata kidogo tu, nikae na mke wangu, nimwombe msamaha, nimwombe nakupenda kuliko wanawake wote duniani. Akitoka mamangu, nakupenda wewe mke wangu. Niko hapa kuwafunza kitu kimoja msikilizaji. Wapenda nao nataka tu mjifunze. Wengi wanatengana si kwa sababu hawapendani, la hasha, bali hawapeani muda wa kusikilizana. Wengi wanaamini ukiachana na mpendwa wako ni lazima tu muwe maadui. Hapana. Busara ndani ya pendo ni zaidi ya mali pamoja na pesa. Tupendane kwa dhati. Kuachana hata Mungu naye hapendi. Hapendi Mungu. Tusiachane tu kimazoea. Tupendane kwa dhati. Msikilizaji, mimi nashukuru kwa kunisikiliza katika kisa changu kifupi. Mungu awabariki. Naamini nimejifunza. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Nambari zangu za simu za WhatsApp anza na jumlisha 255 788 861519. Asanteni kwa kunisikiliza. Msiache tu kusubscribe hii channel, pia kulike na kucomment. Tukutane wakati mwingine ujao. Bye bye.